And God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki, mnaweza keti.
I'm so thrilled by the way we worship.
Ninafurahia jinsi tunavyomwabudu.
Surely the Lord is here.
Kwa ukweli Mungu yuko hapa.
Maybe you didn't know, but the Lord is here.
Labda haukujua, lakini Mungu yupo hapa.
I'm so glad to be in the house of the Lord
Mimi nimefurahia sana kuwa katika nyumba ya Bwana
and to see all of you. God bless you. I love you so much.
na kuwaona nyinyi wote. Mungu nawapenda na Mungu awabariki sana.
I always enjoy being close to you.
Mimi nafurahia nikiwa karibu nanyi.
I want to appreciate the presence also of our missionaries. They are good people and they love us.
Nataka nishukuru wamishonari wetu, wako pamoja nasi na ni watu wema
And they have freedom to go anywhere, but most of the time they will choose to come here.
na wana uhuru wa kushiriki kila mahali, lakini wao hupendelea kuwa mahala hapa.
So thank you, Brother Groves. Thank you, Sister Groves.
Asante sana ndugu Groves, asante sana Sister Groves.
We will have you to minister to us next time.
Tutakuwa nanyi mkituhubiria wakati mwingine.
Pastoral staff and all ministerial staff, you are wonderful people. God bless you.
Kikundi cha wachungaji na watumishi wote, nyinyi ni watu wa maajabu. Mungu awabariki sana.
I am so blessed to have this church or to be a pastor of this church.
Mimi nimebarikiwa kuwa mhubiri wa kanisa hili. Amen.
Preaching is my first calling.
Kuhubiri ni mwito wangu wa kwanza,
And the rest, they are just additionals or something.
na haya mengine ni ya kuongezewa tu.
And I have stood behind the pulpit for 40-something years, preaching the Word of God.
Na nimesimama nyuma ya mimbari zaidi ya miaka 40 na kitu.
I love doing this.
Mimi ninapenda kufanya hivi,
But I am not happy just preaching and going home.
na mimi sifurahii kuhubiri tu na kwenda nyumbani.
I'm not happy to just come and worship and be excited and then going home the same weekend.
Mimi sifurahii kuja kanisani kusherehekea, kuburudika na tena kwenda nyumbani vile tu nilivyoingia.
It always makes me feel like something is missing.
Kila wakati inanifanya nijihisi kwamba kuna kitu inakosea.
I am not happy about that.
Mimi sina furaha kuhusu hiyo.
If there is anything that bothers me,
Kama kuna kitu ambayo inanisumbua
it is to just come and go home the same weekend.
ni kuja na kwenda nyumbani vile tulivyokuja.
And we have heard great messages from the men of God.
Na tumesikia ujumbe kuu kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Life Tabernacle Church is the most blessed church in the United Pentecost Church of Kenya.
Kanisa la Hema Iliyo Hai ndio kanisa iliyobarikiwa kwa kanisa zote.
Because the preachings that you receive, the teachings that you receive from all over the world, there's no other church that received that.
Kwa sababu mahubiri ambayo tunapokea na mafundisho ambayo tunapokea dunia mzima, hakuna kanisa linapokea mahubiri kama haya.
It is supposed to have changed us and become supernatural.
Inafaa kuwa imetubadilika na kuwa sisi si watu wa kawaida.
So I always feel bothered about this.
Mimi huwa nasumbuka sana kuhusu hii.
And many times I will go to bed and I will just fall to sleep, deep sleep, for 2.5 hours, 3 hours, and that's all.
Na mara mingi mimi huenda kitandani na lala masaa 2 ama 3, na hiyo inaishia hapo.
And the rest of the time is just praying and thinking about us.
Na hayo masaa mengine yote ni kuomba na kufikiria kuhusu sisi.
And the Lord bless you.
Na Mungu awabariki sana.
I want to read St. Mark chapter 12 with Deuteronomy chapter 6.
Nataka nisome Marko 12 na Kumbukumbu la Torati 6.
Thank you, Brother Charles, for the teaching this morning.
Asante Mchungaji Charles kwa mafundisho asubuhi ya leo.
Teachings are the ones that prepare us for the kingdom.
Mahubiri ndio inatuandaa kwa ajili ya ufalme.
I said teaching.
Nasema mafundisho.
Preaching, we can preach and people can get excited.
Mahubiri tunaweza hubiri na watu wasisimke.
But it is the teachings that grounds people to the faith.
Lakini ni mafundisho ambayo inaweka watu kwa msingi wa imani.
Thank you, Brother Charles.
Asante sana mhubiri Charles.
Deuteronomy chapter 6.
Kumbukumbu la Torati 6.
Let's read from verse 1. Now, these are the commandments of and the statutes and the judgments which the Lord your God commanded to teach you, that ye might do them in the land whither ye go to possess it, that thou mightest fear the Lord thy God, to keep all his statutes and his commandments, which I command thee, thou and thy son and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged. Hear therefore, O Israel, and observe to do it, that it might be well with thee, and that ye may increase mightily, as the Lord God of thy fathers hath promised thee, in the land that floweth with milk and honey. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. And these words which I command thee this day shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto the children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Praise the name of the Lord.
Kumbukumbu la Torati 6:1 inasema hivi: na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayovukia kuimiliki. Upate kuacha Bwana Mungu wako kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe mwanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zote zinaongezwa. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, na Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Sikizeni e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uyafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena ukitendapo katika nyumba, uingiapo katika nyumba, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen.
Did you hear those words from the Lord?
Je, tumesikiza hiyo maneno?
I don't have to explain all the details.
Mimi sifai kuelezea mambo yote.
I pray that the Holy Spirit will help you to understand.
Naomba Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa.
Even where I am not able to explain, I pray that the Holy Spirit help you to understand and make it bigger and grow in your heart.
Hata kama mahali sitaweza kuelezea, naomba Roho Mtakatifu aweze kukupatia ufunuo na uelewe ikiwa kwa ukubwa.
But the Lord has helped me as I was doing my studies, as I was searching from the Word of God, and I have come up with something.
Na Mungu amenisaidia nilipokuwa nikisoma, nilipokuwa nikiangalia katika neno, na nimekuja na kitu.
Yes, Deuteronomy chapter 6 is One of our scriptures.
Ndiyo, Kumbukumbu la Torati 6 ni moja ya maandiko yetu.
Just like we read Acts 2:38, Isaiah 9 and verse 6, those things.
Kama vile tunavyosoma Matendo ya Mitume 2:38 na Isaya, mambo hayo yote.
But Deuteronomy here, if you compare it with St. Mark, it is the same thing, but St. Mark has an addition.
Ukiangalia Kumbukumbu la Torati na Marko ni maandiko sawa, lakini Marko ameongezea kitu fulani.
And many times we have just read this scripture and leave it that way.
Na mara mingi tunasoma andiko hili na tunaliacha hivyo.
You've got to love your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul.
Lazima umpende Mungu wako na nguvu zako zote na moyo wako wote na nguvu zako zote.
And we leave it that way.
Na tunaiachia hapo.
You ask anyone here, do you love the Lord with all your mind?
Wewe uliza mtu yeyote hapa, je, unapenda Mungu wako na mawazo yako yote?
And they will say, yes, I do.
Na atasema ndiyo, ni kweli ninafanya hivyo.
All of us, we will do that.
Sisi wote tutafanya vile.
But I have come to take you a bit deeper on this.
Lakini nimekuja leo ili nikuweke ndani kidogo kwa haya.
Have you ever thought about the people called Israel?
Je, ushawahi fikiria watu ambao wanaitwa Waisraeli?
Israel? When we were in Sunday school classes those years,
Wakati tulikuwa katika shule za Biblia siku zile,
when they taught us about Israelites, we thought these are not normal human beings.
wakati walikuwa wanatufundisha kuhusu Waisraeli, tulikuwa tunafikiria hawa si wanadamu wa kawaida.
If you listen to stories in the Bible about Jacob, Abraham, Isaac, and all these other people, David, you think these are not normal human beings.
Ukisoma hadithi katika Biblia, Yakobo, Daudi na hawa watu wengine, utafikiria kwamba hawa si watu wa kawaida.
But I have come to tell you, these are men and women just like we are today.
Lakini nimekuja ili nikuambie hawa ni wadugu na wadada kama vile tulivyo leo.
And what makes difference between us and them is their secret.
Na utofauti kati yetu na wao ni kwa ajili ya siri yao.
They are talked about by the whole world.
Wameongelelewa na dunia mzima.
The Bible talks about them throughout.
Biblia inasema kuwahusu Biblia yote.
Even God has made Israel to be the center of information. If you want to know about heavenly information, it is through Israel.
Hata Mungu amewaweka kuwa katikati ya ujumbe. Kama tunataka kusikia ujumbe yote, tunasikiza kutoka Israeli.
But what is the difference?
Lakini utofauti ni nini?
What does it make them special from other people?
Ni nini inawafanya kuwa maalum kutokana na watu wengine?
In the history of human beings,
Katika historia ya wanadamu
we have never heard things happen to other people like what happened with the Israelites.
hatujaisikia mambo ikifanyikia watu wengine kama vile inavyofanyikia Waisraeli.
These are the people who God blessed them that for many years they just woke up in the morning and they went and they collected food.
Hawa ni watu Mungu aliwabariki. Kwa miaka mingi waliamka na wakaenda kuchukua chakula.
We struggle every day. We work jobs and we do businesses because we want to feed our children, feed our families.
Sisi tunamenyana kila siku, tunaamka kwenda kazini kwa sababu tunataka kulisha familia yetu na watoto wetu.
And if we don't do that,
Na kama hatutafanya vile,
then the Bible condemns us.
then Biblia inatuhukumu.
So even God wants us now to work hard and work for our families and feed and take care of our families.
Na Mungu anataka tufanye kazi ili tufanye kushughulikia jamii yetu na tuwapatie chakula jamii zetu.
But imagine these people for the period of 40 years.
Lakini wewe angalia hawa watu kwa muda wa miaka 40, miaka mingi,
So many years. They just woke up in the morning and collected food every day.
waliamka asubuhi na wakaenda kuchukua chakula kila siku.
They never paid for that food.
Hawakulipia chakula kile.
And sometimes if they wanted to change diet,
Na mara mingi wangetaka kubadilisha hiyo chakula, Mungu alingewapatia,
God provided. Because these people, they are special people.
kwa sababu hawa ni watu maalum.
What is the secret?
Siri ni nini?
These are the people who divided the Red Sea.
Hawa ni watu waliogawanya bahari ya Shamu.
This is something that We cannot comprehend it in our minds.
Hii ni mambo ambayo hatuwezi fikiria ndani ya mawazo yetu.
For the Red Sea to break into two and create road, that one is impossible.
Kwa bahari ya Shamu kugawanyika na kuwa barabara, hiyo haiwezekani.
And these are the only people who did that.
Na hawa ni watu pekee walivyofanya vile.
When others tried, they died in that water because they are not special.
Wakati wengine walijaribu, walikufa kwenye maji kwa sababu wao si maalum.
When Israelites went through the Red Sea,
Wakati Waisraeli walivuka ziwa la
Pharaoh and his people,
Farao na watu wake
they wanted to also go through the same road.
walikuwa wanataka kupita bahari ya Shamu pia,
But they didn't know that is not dedicated for them.
na hawakujua kwamba hiyo haijawekwa kwa ajili yao, haikuwa imewekwa kwa ajili yao, ilikuwa ni kwa ajili ya watu maalum.
It is not ordained for them. It is only for special people. You know what happened.
Wewe unajua ni nini kilitendeka?
The Bible tells us clearly
Biblia inatuambia wazi wazi,
they walked through that water and like it was a dry land.
walipitia kwenye maji yale kama ni ardhi imekauka.
Dry land means there was even dust.
Ardhi imekauka ni kumaanisha kwamba kulikuwa mpaka na vumbi.
So now Pharaoh comes in
Na sasa Farao na watu wake anakuja na farasi, na mambo ikabadilika,
with the horses. Then things turned and the road became too muddy
na ile barabara ikawa na matope mingi,
that even the chariots could not move.
hata zile magari ya farasi haingepita,
The wheels broke because of the mud,
zile magurudumu zikavunjika sababu ya matope,
because it was not for them.
kwa sababu haikuwa kwa ajili yao, ilikuwa ni kwa ajili ya Waisraeli.
It was for Israelites. So what is so special in these people?
Hawa ni nini maalum kwa hawa watu?
The Bible tells us, hear, O Israel,
Biblia inatuambia, sikizeni enyi Waisraeli,
our Lord God is one Lord.
Mungu wetu ni Mungu mmoja.
Israelites believed in one God.
Waisraeli waliamini Mungu mmoja.
In those years, people believed in multiple gods.
Kwa miaka zile watu waliamini kwa miungu wengi,
People believed in idols.
watu waliamini katika sanamu,
And Israel, they remained with one true God.
na Waisraeli wakabakia na Mungu mmoja wa kweli.
When people believe in one true God,
Wakati watu wanaamini katika Mungu mmoja wa kweli, anawafanya wao kuwa maalum,
He makes them special. They are not like other people.
hawako kama watu wengine.
I'm so glad today because I believe in one God.
Na ninafurahia siku ya leo kwa sababu ninaamini katika Mungu mmoja, na sio Mungu mmoja tu, ninajua jina lake, na jina lake ni Yesu.
And not just one God. I know His name. And His name is Jesus. Oh, hallelujah. Oh, praise God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
What's different between Israel and other people?
Tofauti ni nini kati ya Waisraeli na watu wengine?
What was the difference between Elijah and the priest of Baal?
Ni nini ilikuwa tofauti katika Elijah na wanabii wa Abeli? Bali
There were so many.
walikuwa wengi,
They could do things that Elijah could not do.
walikuwa wanafanya mambo ambayo Elijah hangefanya,
But yet nothing happened.
lakini hakuna kitu ilitendeka
Because they were worshiping idols.
kwa sababu walikuwa wanaabudu masanamu.
But Elijah, a prophet, a believer of one God,
Lakini Elijah, mtumishi na nabii wa Mungu mmoja, wakati alisimama, mambo yakabadilika.
when he stood up, things changed. The presence of God came down.
Uwepo wa Mungu ukashuka na moto ukashuka chini na ikakula ile sacrifice yote, dhabihu yote.
And the fire came down and consumed the sacrifice. This was very special.
Hii ilikuwa ni maalum sana, si kama siku zingine
Not like other days. When they offered sacrifices,
wakati walikuwa wanatoa dhabihu,
and when God accepted that sacrifice,
na wakati Mungu alikuwa anakubali ile dhabihu,
He just took the flesh, the sacrifice.
alikuwa anachukua nyama ile tu dhabihu.
But this time, God came and wanted to do something.
Lakini wakati huu Mungu alishuka na alikuwa anataka kufanya jambo, na akachukua ile dhabihu, na akachukua moto, na akachukua mawe, kila kitu.
And He took the sacrifice. And He took the fire. And He took the stones. Everything. That is God we believe in.
Huyo ni Mungu ambaye tunamwamini.
That is God we trust in.
Huyo ni Mungu ambaye tunatumainia.
We cannot remain being normal people.
Hatuwezi kubakia watu wa kawaida.
We have to move Believing so many gods.
Wanajiweka kando na Mungu kwa ajili ya kuamini miungu wengi.
The only place where God said he is jealousy, it is when you involve other gods.
Wakati Mungu anasema ana wivu ni wakati unaleta miungu wengine.
The spirit of jealousy, it's evil spirit.
Roho ya wivu ni roho mbaya.
Those people who bewitch other people, those people who kill other people, it starts with jealousy.
Wale watu ambao wanaua wengine, wanaroga watu wengine, inaanza tu kuwa na wivu.
Why do they poison other people?
Je, mbona wanaweka sumu kwa watu wengine?
It starts with jealousy.
Inaanzia na wivu.
Oh, somebody say amen.
Tuseme
But then God said, I'm a jealous God.
Lakini hapa Mungu akasema, mimi ni Mungu mwenye wivu.
Amen.
Amen.
But he said this because he didn't want you to worship him with another God.
Lakini alisema hawa sababu hakuwa anataka umwabudu na miungu wengine.
If you want to see the jealousy of God,
Kama unataka kuona wivu wa Mungu,
try to bring another God,
jaribu kuleta miungu wengine na wewe utaiona.
and you will see it. But Israelites, the people of one living God, the God who created heavens and earth,
Lakini Waisraeli, watu wa Mungu mmoja aishiye hai, yule aliyeumba mbingu na nchi,
who came as a father
ambaye alikuja kama baba
in order to create,
ili aumbe, akaja kama mwana ili akomboe watu wake, akaja kama Roho Mtakatifu ili akae na kanisa.
came as a son to redeem his people, came as the Holy Spirit to stay with the church. It is one God.
Ni Mungu mmoja.
Amen.
Amen.
But now, the Bible tells us
Lakini hapa Biblia inatuambia
when God promised people,
wakati Mungu aliahidia watu wake,
when he told them, I will do this for you,
wakati alisema nitafanya hili kwa ajili yenu, na pia akawaambia
he also told them, if you keep my commandment.
kama utaweka amri zangu.
Yes, we pray.
Ndiyo tunaomba, tunauliza Mungu wa baraka zake, tunamuuliza atulinde, tunamuuliza jambo lolote, la anasema ndio, lakini kama tu utatunza amri zangu, utatunza neno langu, utapokea haya yote.
We ask God for blessings. We ask God for protection. We ask God for everything. And then he said, yes. But if only you will keep my commandments, you'll keep my word, you will receive all these things. And the church, we come every day.
Na kanisa tunakuja kila siku, na wahubiri wanakuhubiria, wamishonari wanakuhubiria,
And preachers preaches to you. The missionaries preaches to you. Yes, from everywhere from the world they preach to us.
wageni kutoka dunia yote wanatuhubiria, lakini hakuna kitu inabadilika.
But then nothing changes. And we might even think,
Lazima tufikirie hapa, na labda hata tunaweza fikiria
is this thing true?
kwamba kweli hii jambo ni la ukweli.
Is there a God?
Je, kuna Mungu?
Does he fulfill his promises?
Je, yeye anatimiza ahadi zake?
Yeah.
Amen.
This happens
Hii inafanyika
because we pray over something.
kwa sababu tunaombea kitu fulani,
We hear preachings and teachings,
tunasikiza mahubiri na mafundisho na haitubadilishi,
and they don't change us. And therefore the power of God will never find way in our hearts.
na kwa hivyo nguvu za Roho za Mungu hazitapata njia ndani ya moyo wetu.
There is no miracles.
Hakuna muujiza, hakuna nguvu za Mungu, hakuna ulinzi, hakuna kitu yoyote kutoka kwa Mungu,
There's no power of God. There's no protection. There is nothing from the Lord. Because when we do not change, if we are not changed by the word of God,
kwa sababu kama hatubadilishwi na neno la Mungu,
then we become double-minded people.
sasa hapa tunakuwa watu wa mawazo mbili, na Biblia inasema watu wa mawazo mbili
And the Bible says, double-minded people will never get anything from the Lord.
hawatapata chochote kutoka kwa Mungu.
We got to remove this other heart and remain with one heart, one mind.
Lazima tutoe roho ingine na tubaki na roho moja, moja, mawazo moja.
Amen, hallelujah. So now, somebody came and asked Jesus a question.
Sasa hapa mtu mmoja akaja na akauliza Mungu swali,
Which one is the greatest commandment?
Je, ni amri gani kuu?
Which one is the first commandment?
Ni amri gani ya kwanza?
You know, first things have to be first.
Unajua mambo ya kwanza lazima yawe ni ya kwanza.
So, quickly, Jesus answered, without hesitating.
Kwa haraka Yesu akamjibu bila kukoma,
The first commandment,
amri ya kwanza,
hear, O Israel.
sikizeni enyi Waisraeli,
Our Lord God
Mungu wetu ni Mungu mmoja.
is one Lord. You must love him with all your heart.
Lazima umpende na moyo wako wote.
The Bible says all.
Biblia inasema yote,
And you must love him with all your mind.
na lazima umpende na mawazo yako yote.
These are the words of God to his people.
Hii ni maneno ya Mungu kwa watu wake.
Do you want to be supernatural?
Je, unataka kuwa wewe si mtu wa kawaida?
Do you want to go to heaven?
Wewe unataka kwenda mbinguni?
You got to hear the word of God.
Lazima usikie neno la Mungu.
You must love him with all your soul.
Lazima umpende na moyo wako wote.
Everything was all, all, all.
Kila mambo yote hapa ilikuwa ni yote, yote, yote.
He's a God of all.
Yeye ni Mungu wa yote.
Then Jesus added something
Na Yesu akaongeza jambo pale
that was not there in the book of Deuteronomy.
ambayo haikuwa katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati.
And he said, and you must love him with all your strength.
Na akasema lazima upende na nguvu zako zote.
All your strength.
Nguvu zako zote.
The reason why Israel are very special,
Sababu moja, Waisraeli ni watu wa maalum,
they can command situations.
wanaweza amru hali
And they can even go through the fire and they are not burnt.
na wanaweza pitia hata moto na hawatachomeka.
I want you to imagine about the Hebrew boys.
Nataka wewe ufikirie wale Wahibrania watatu.
The Bible says the king commanded that they earned fire, they heated it 7 times.
Mfalme aliamuru kwamba moto uwekwe kubwa zaidi mara 7.
That means it was to turn them into ashes within seconds.
Hiyo ni kumaanisha ilikuwa iwafanye kuwa majivu kwa dakika kidogo tu.
Yes, they were ready for that.
Ndio walikuwa tayari kwa ajili ya hayo,
But they didn't know they were dealing with special people.
lakini hawakujua wanafanya na watu maalum.
What makes them special
Ni nini iliwafanya kuwa maalum?
is that they believe in one God.
Ni kwamba waliabudu Mungu mmoja, waliabudu Mungu mmoja, walimtumikia Mungu mmoja, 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 mmoja.
They worship one God. They serve one God. One, one, one. That's the only secret, nothing else.
Hiyo ndio siri tu, hakuna jambo lingine.
There's the men and women just like we are today.
Wao ni wadugu na wadada kama vile tulivyo leo.
Amen.
Amen.
I've come to talk to you about something.
Nimekuja ili niwanenee jambo.
If we are going to be supernatural as the Bible demands,
Kama sisi tutakuwa watu ambao si wa kawaida kama vile Biblia inaamuru,
if we are going to be special as the Bible or the Word of God demands,
kama sisi tutakuwa watu maalum kama vile Biblia inasema,
we have to borrow from the people of God.
lazima tuige kutoka kwa watu wa Mungu.
We got to follow their footsteps.
Lazima tufuate matendo yao.
And we got to believe in one God.
Lazima tuamini Mungu mmoja.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego
So they heated the furnace 7 times.
wakaongeza moto mara 7.
And the Bible tells us
Na Biblia inatueleza
the soldiers
wale waaskari
who were dragging them to the fire,
ambao walikuwa wawaweke kwenye moto kutoka mbali waliuawa na moto.
from a distance, they were slain by the fire. Amen. But special people.
Lakini watu maalum,
Hallelujah.
haleluya,
Oh, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I feel good.
Ninahisi vizuri.
Do you feel good?
Je, unahisi vizuri?
Can you say with me, They are dragging boys
Wanavuruta wale vijana watatu
with the swords and with the shields.
na mapanga na ngao,
And then the fire selects them.
na ile moto inawachukua tu wale wenyewe.
This is God who we serve.
Huyu ndio Mungu ambaye tunamtumikia.
Let's set aside jokes.
Wacha tuweke kando mchezo.
The fire picked the soldiers, slain them, and the three boys walked into the furnace, and they were there worshiping and dancing in the middle of the furnace.
Moto ilichukua wale askari ikawaua, na wale vijana watatu walikuwa wanatembea tu polepole kwenye moto.
I want you to know they were not angels.
Nataka mjue hawakuwa malaika.
No, they were flesh and blood like we are.
Hapana, walikuwa na nyama na damu kama sisi.
What made them special?
Ni nini iliwafanya kuwa maalum?
They trusted in one God.
Waliamini Mungu mmoja, waliamini Mungu mmoja, waliabudu Mungu mmoja.
They believed in one God. They worshipped one God.
Haleluya, haleluya,
Hey. Oh, praise God. Hallelujah.
haleluya.
What was the secret?
Siri ilikuwa ni nini?
One God.
Mungu mmoja.
And the Bible tells us,
Na Biblia inatuambia
those who believed in his name,
wale ambao waliamini jina lake, wale waliopokea jina lake,
those who received his name, he gave them power.
aliwapa nguvu,
He gave them power.
aliwapa nguvu.
So these are not normal people now.
Kwa hivyo sasa hawa si watu wa kawaida tu,
They are not just normal human beings.
hawa si wanadamu wa kawaida tu.
Because of the name of Jesus Christ,
Kwa sababu ya jina la Yesu Kristo,
God gave them power to become children of God.
Mungu akawapa nguvu na kuwafanya wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
And then Galatians tells us,
Na Wagalatia inatuambia
those who believed and were baptized in Jesus' name.
walioamini na wakabatizwa katika jina la Yesu.
Does anyone know where that scripture is?
Je, kuna mtu anajua mahali hilo andiko liko?
Amen. They put on him.
Walimvaa yeye.
I have preached, no. I have preached this thing many years.
Mambo nimehubiri miaka mingi.
Nobody knows 3:17, 3:27, 28 and 29?
Wagalatia 3:27, 28.
Okay, no problem. I'm still teaching. I'll teach you.
Hakuna shida, bado tunafundisha, tutawafundisha tu.
Jesus is not here, so it's not yet here, so until he comes, we will teach.
Yesu bado hajarudi, mpaka arudi bado tutaendelea kufundisha.
That scripture tells us something.
Hiyo andiko linatuambia
When we repented of our sins
wakati tulitubu dhambi zetu
and we were baptized in the name of Jesus Christ,
na tukabatizwa katika jina la Yesu,
we did not just join another church.
sisi hatukuungana tu na kanisa lingine.
You know, I have gone to several funerals, and preachers will tell the mourners there, you people, you see this one is dead, so be careful because you need to find a church somewhere. Just go find a church somewhere, and when you die, then we will come and bury you here.
Nimetembea matanga fulani na wahubiri pale wanaambia washirika, nyinyi tafuteni tu kanisa mahali popote muende, na wakati mtakufa watakuja kukuzika.
We are not here because we need to be buried.
Sisi hatuko hapa sababu tunataka kuzikwa.
We are not here because we just need to have fellowship that can help us when we have problems.
Sisi hatuko hapa ili tuwe na ushirika itatusaidia wakati tuna shida.
Life Tabernacle Church, we are here today because the Bible tells us when we got baptized, we put on him.
Kanisa la Hema Iliyo Hai, tuko hapa siku ya leo kwa sababu Biblia inatuambia wakati tulibatizwa tulimvaa yeye.
When we die, we are not going to go with this clothes, but we have another special cloth
Wakati tutakufa hatutaenda na mavazi haya, lakini tuko na mavazi maalum
that was given to us when we repented and I did not come because I want to be buried.
Mimi sikuja ili niweze kuzikwa.
I want to tell you today,
Nataka niwaeleze siku ya leo,
even if you don't have family, you don't have connection, you have nothing, and then you are hit by the car there,
kama hauna jamii, kama hauna familia, kama hauna marafiki na gari kugonge pale,
you'll not decay there.
wewe hautaozea pale, utazikwa tu.
You'll be buried. And the people, if they don't know to bury you, they will be compelled to bury you.
Na kama watu hawataki kukuzika, wataamulizwa wakuzike.
There are people who say, I'm not going to go to that funeral.
Kuna watu wanasema mimi sitaenda kwa hiyo matanga,
But it comes a time when people will be compelled to bury you.
lakini itakuja wakati ambao watu watasukumwa wa kuenda wakuzike.
So we are here today because we are in the presence of God.
Kwa sababu tuko hapa leo, kwa sababu tuko katika uwepo wa Mungu.
Verse 27 says, we have put on him the whole heaven.
27 inasema tumevaa yeye. Dunia, mbingu yote inajua sisi, wanaona Yesu huko kuzimu, wanapotutazama wanaona Yesu kwa sababu tumemvaa.
When they look on us, they see Jesus. The hell. When they look at us, they see Jesus. Because I put on him.
Haleluya!
Oh, I wish I had the whole day.
Natamani ningekuwa na siku yote.
Oh, praise God.
Yesu asifiwe.
Amen. And then verse 28.
Na mstari wa 28
It says, after we have been baptized,
inasema baada ya kubatizwa
we have put on Christ.
tumemvaa Kristo.
There's no more discrimination.
Hapa hakuna kutengwa tena, hakuna mwanaume na hakuna mwanadada.
There's no men. There's no women. What men can do in the kingdom of God, women can do in the kingdom of God.
Kile wandugu wanaweza fanya katika ufalme, wadada wanaweza fanya pia,
Because it is written.
kwa sababu imeandikwa.
This is not my law.
Hii siyo sheria yangu, imeandikwa.
No, it's written. There's no one who is a slave here.
Hakuna aliye ni mtumwa hapa, hakuna aliye huru.
There's no one who is free. Even somebody who is in jail,
Hata yule aliye kwenye gereza
serving a sentence of years and years, if they believe in Jesus Christ and they are baptized in Jesus' name, they are going to be free people.
anatumikia kifungo cha miaka na miaka, na kama taamini Yesu Kristo na wanabatizwa katika jina la Yesu, watakuwa watu huru.
Amen. So, brothers and sisters,
So wandugu na wadada,
you can see the secret.
unaweza ona siri hapa.
And then 29 says,
Na 29 inasema hivi, na sio hivyo tu, sasa tuko na haki ya urithi.
not only that, but now we have the right of inheritance. Amen.
Amen.
To inherit what?
Ni kurithi nini?
The blessings of Israel.
Baraka za Waisraeli.
Did somebody hear me?
Je, kuna mtu amenisikia hapa?
Our father of faith, Abraham.
Baba wetu wa imani Ibrahimu.
The Bible says now we are his children
Biblia inasema sasa tumefanyika watoto wake
because of one small secret:
kwa sababu ya siri moja tu kidogo, utubu, kubatizwa katika jina la Yesu na kujazwa katika Roho Mtakatifu.
repentance, baptism in Jesus' name, infilling of the Holy Spirit. Put us in the family.
Inatuweka katika jamii.
Ooh. You got to love your God with all your heart.
Lazima upende Mungu wako na roho yako yote.
This tells us that we got to have emotional love.
Hiyo inamaanisha lazima tuwe na upendo wa hisia.
That's right. Just like the Israelites.
Kama Waisraeli
They tell us when they go to the Wailing Wall,
wanatuambia wanapoenda pale katika ukuta, wanapoenda kwenye maombi, hawaketi
when they go to pray, they don't sit down, they don't just stand there, but they involve the whole body.
na hawasimami pale, lakini wanahusika mwili wao wote.
When they are worshiping, they involve everything of themselves.
Wanapokuwa wanaabudu, wanahusisha kila kitu chao.
If we love God with all our Mind.
Kama tunapenda Mungu wetu na mawazo yetu yote,
Now, first of all, if we love God with all our heart,
kama tunapenda Mungu na moyo wetu wote,
that is going to translate into emotional love.
hiyo inabadilisha katika upendo wa hisia.
I'm going to come to this church because I love God.
Mimi nitakuja kanisa hili kwa sababu nampenda Mungu, nitaenda kumwabudu kutoka ndani ya moyo wangu, nitamwabudu na nguvu zangu zote.
I am going to worship Him from my heart. I'm going to worship Him with all my strength. You know, sometimes I wonder,
Unajua, mara mingi nashangaa
people are worshiping
watu wanaabudu hapa
and others are just, they are watching flowers.
na wengine wanaangalia maua kule nje.
They are not connected.
Wao hawajaunganika,
They are not emotionally connected.
wao hawajaunganika kihisia.
If you love one another,
Kama unapenda mmoja na mwingine,
amen. If you love your wife,
kama unapenda mke wako,
people will know.
watu watajua tu kuna ile kuunganika kwa hisia.
There is that emotional connection. Amen.
Amen.
Maybe you're walking the streets
Labda mnatembea kule kwenye barabara
and you are holding each other.
na nyinyi mmeshikana moja na mwingine, kuna unganika pale.
Connection. Love God with all your heart.
Wewe penda Mungu wako na roho yako yote.
There has to be that connection.
Lazima kuwe na muunganiko.
Let people know that you love God.
Wale watu wanajua kwamba unampenda Mungu.
How can we be compelled to worship God if we truly love Him?
Je, tunawezaje sukumwa tumpende Mungu kama tunampenda?
Oh, maybe I need to go faster because I want to hit something.
Labda niende haraka sababu nataka nigonge mahali.
Oh, hallelujah, praise God.
Haleluya.
I won't keep you long.
Sitawaweka sana.
If you truly love God with your heart,
Kama unapenda Mungu wako na roho yako yote,
you will show joy of salvation.
utaonyesha furaha ya wokovu.
Whenever you mention God,
Wanaposema neno la Mungu, wanapotumikia Mungu, utaonyesha upendo na kutakuwa na furaha
whenever you are serving God, you will show love, and there will be joy, and there will be desire of coming close to Him.
na kutakuwa na tamanio la kuja karibu kwake.
If you love somebody, emotional love, you want to be close to them.
Kama unapenda mtu, upendo wa hisia, unataka uwe karibu na wao.
Amen.
Amen.
Brother Groves, you can separate me with so many things,
Ndugu Groves, unaweza nitenga na vitu mingi,
but you cannot separate me from my wife.
lakini huwezi nitenga na mke wangu.
No.
Hapana, hapana.
That is when I will die.
Mpaka nitakufa.
That is when, if somebody separates me, then that's when I will die.
Kama mtu atanitenga, hivyo ndivyo nitakufa.
Because I love with all my heart.
Ni kwa sababu mimi nampenda na moyo wangu wote.
Do you love God?
Wewe unapenda Mungu?
Do you truly love God with your heart?
Wewe unapenda Mungu na roho yako yote?
How many times do you do your own things, abandoning the things of God?
Ni mara ngapi unaoacha mambo ya Mungu?
How many times do you stay away from the fellowship?
Ni mara ngapi unakosa kushiriki katika ushirika?
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Loving God with all your heart means you desire to be close to Him.
Kupenda Mungu na moyo wako wote inamaanisha na unatamania kuwa karibu naye.
Examine your heart.
Wewe chunguza moyo wako.
Are you far from Him?
Wewe uko mbali na yeye.
You don't love Him with your heart.
Wewe haumpendi na moyo wako wote.
And you must love Him with your mind.
Na lazima upende na mawazo yako yote.
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
I said I'm not going to just leave you like we used to do.
Mimi niliwaambia sitawaacha vile tu tumezoea.
I want you to hear me.
Nataka mnisikilize.
It's a word from God.
Neno kutoka kwa Mungu.
Loving our God with our mind.
Kupenda Mungu wetu na mawazo yetu yote
It means that we got to accept God's teaching.
inamaanisha lazima tukubali mafundisho ya Mungu.
We got to involve our mind
Lazima tuweke mawazo yetu.
in receiving God's teaching, receiving God's preaching, receiving the word of God.
Kama unapokea mafundisho ya Mungu, kama unapokea mafundisho ya Mungu, kama unapokea neno la Mungu,
Because it's done here in the mind.
kwa sababu imefanyika hapa kwenye
So if we are going to love God with our mind,
Kama tunapenda Mungu na mawazo yetu, lazima tukubali neno la Mungu.
we got to accept the word of God. And we got to also accept the principles of God.
Lazima tukubali kanuni za Mungu.
Do you know why I'm saying this?
Je, unajua kwa nini nasema haya?
It is because if you accept the word of God,
Ni kwa sababu ukikubali neno la Mungu,
if I give you the word of God today
kama nitapeana neno la Mungu leo na unaikubali,
and you accept it, what does it create?
hii inaumba nini?
It creates faith.
Inaumba imani, inaleta imani.
And without faith, we cannot please God.
Na bila imani hatuwezi mpendeza Mungu.
Hey, brothers and sisters in Jesus' name,
Wandugu na wadada katika jina la Yesu Kristo,
the reason why we need more faith,
sababu ambayo tunahitaji imani mingi,
many times we do not accept God's teachings.
mara mingi hatukubali mafundisho ya Mungu.
We are so selective.
Sisi tunachagua sana.
We are picky.
Sisi tunachukua.
Oh. I'll preach the whole hour.
Nitahubiri saa mzima
And somebody will just pick, oh, this one is good for me.
na mtu atachukua tu, hii si mzuri kwangu, hii ni mzuri, hii weta watoa, hii ni mzuri kwangu.
This one, leave it. This one is good for me. So the word all is not here.
Kwa hivyo neno yote haiko hapa,
But if you are going to love him with all our mind,
lakini kama tutampenda na mawazo yetu yote, lazima tukubali neno lake, lazima tukubali amri zake.
we got to accept his word. We got to accept his commandment. Amen.
Amen.
Hey, I'm still on the first one.
Bado tuko kwa ya kwanza.
Okay, soul.
Sauli hapo
The Bible says you got to love your God with all your soul.
la Biblia inasema lazima umpende Mungu wako na moyo wako wote, nafsi yako yote.
And I will ask you, do you people love God with all your soul?
Na nitawauliza, je, mnapenda Mungu na nafsi yenu yote?
And all of you will say yes.
Na sisi wote tutasema ndio.
But what does that say?
Na hiyo inamaanisha nini?
We do not just repeat words.
Sisi haturudii maneno tu.
We got to look into interpretation of those words.
Lazima tufanye utafsiri wa hii maneno.
The Bible says that when we do study,
Biblia inasema tunapofanya
it takes us to this revelation.
inatupatia ufunuo huu.
Loving God with all your soul means dedicating your entire being to God.
Kupenda moyo na nafsi yako yote ni kujitoa wewe wote kwa Mungu.
You must love him with all your soul.
Lazima upende na nafsi yako yote.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
People of God, you are special people.
Watu wa Mungu, nyinyi ni watu maalum.
You are the Israelites of today.
Nyinyi ni Waisraeli wa leo.
Because they believed in one God, and you believe in one God.
Kwa sababu ninaamini katika Mungu mmoja na wewe unaamini Mungu mmoja.
They trust in one God.
Kama unaamini Mungu mmoja, unaamini Mungu mmoja.
They trusted in one God. So we are the Jews of today.
Sisi ni Wayahudi wa leo kwa sababu tunaamini Mungu mmoja.
Because we believe in one God. We can part the sea.
Sisi tunaweza tenga bahari ya Shamu.
We can part River Jordan.
Tunaweza weka wazi River Jordan.
We can do things that other people cannot do.
Ni mambo ambayo watu wengine hawezi fanya, sababu sisi tuna siri.
Because we know the secret. We belong to one God.
Sisi ni wa Mungu mmoja na jina lake ni Yesu.
And his name is Jesus. I want you to go around and I want you to feel good and strong. And I want you to put your, is it bosom or chest? What do you call it?
Nataka wewe utembee hivi na ujihisi uko na nguvu, na utembee kifua wazi na kifua mbele,
Yeah. Yeah. And this one there. And walk.
na unatembea.
Because we are those people.
Sisi ni watu wale.
We are the people of the name.
Sisi ni watu wa jina.
We are the people of one God.
Sisi ni watu wa Mungu mmoja.
We have the power.
Tuna nguvu. Yes.
As I finish,
Ninapomalizia,
I don't want to exhaust everything. I'll do the other part next time.
sitaki kumaliza yote, nitafanya hiyo nafsi nyingine wakati mwingine.
I am not going to overfeed you.
Mimi sitawalisha sana.
That's right. Amen.
Amen.
Then Jesus said, and the next one,
Na Yesu akasema na inayofuatia na ya pili
the second one, it's just like that one.
ni kama ile tu ya kwanza
The one talks about love your God with all this, with all this, with all this.
inayosema penda Mungu wako na haya yote na haya yote.
If Jesus said it is just like that one,
Na kama Mungu alisema ni kama ile ya kwanza, inatuambia wewe penda jirani yako kwa moyo wako na
it is telling us you love your neighbor with all your heart, you love your neighbor with all your mind, you love your neighbor with all your soul.
mawazo yako, penda jirani yako na nafsi yako yote. Haleluya.
Amen.
Amen.
You know, we loved ourselves so much
Unajua tulijipenda sana
that we ran away from the devil.
mpaka tukatorokea shetani, tukatoka kwa shetani.
We don't want to die.
Sisi hatutaki kufa.
We don't want to go to hell because we love us.
Sisi hatutaki kwenda kuzimu
We love us.
kwa sababu tunajipenda sana.
Amen.
Amen.
So if we love ourselves,
Kama tunajipenda hivyo sana, na ni amri kutoka kwa Mungu, na wewe uko pale, na wewe unatazama jirani yako anakienda kuzimu.
and it's a command from the Lord, and you are there, and you are watching your neighbor going to hell, do you really love them as you love yourself?
Je, kwa ukweli unawapenda vile unajipenda?
I know we don't have that power to save,
Najua hatuna ile nguvu ya kuokoa,
but we have power to preach the word of God.
lakini tuna nguvu ya kuhubiri neno la Mungu.
When we preach to them, when we testify, they will make decision.
Tunapowahubiria, wanaposhuhudia, watafanya uamuzi kama wanataka kuendelea na neno.
If they want to go to hell with the word, they will go to hell with the word.
Kuzimu na neno na Biblia, wataenda kuzimu na tutakuwa huru.
They will go to hell, and we are going to be free. If you love yourself, I'm going now to know
Kama unajipenda, na nitajua
by looking your neighbors.
na kuangalia jirani yako.
You know, some neighbors doesn't know that you are saved.
Unajua majirani wengine wetu hawajui tumeokoka. Kweli.
Jesus said you got to love your neighbors as you love yourself.
Yesu alisema lazima upende jirani yako vile unajipenda wewe mwenyewe.
I said, therefore, I'm not going to sin. I'm not going to steal. I'm not going to commit adultery because I love myself. I want to go to heaven.
Ulisema shetani, mimi sitaki kufanya dhambi, sitaki kufanya usherati, sababu najipenda, nataka kwenda mbinguni.
And then you just see your neighbor there going to hell.
Na wewe unaona tu jirani yako pale akienda kuzimu.
Let's do our part.
Wacha tufanye sehemu yetu.
Let's tell them about Jesus.
Wacha tuwaambie kuhusu Yesu.
Let's invite them to church.
Wacha tuwaalike kanisani.
If they don't come, it's okay.
Kama hawatakuja ni sawa, kama watakuja ni vyema.
If they come, well and good. Hallelujah. Shall we stand on our feet?
Haleluya! Tusimame na miguu yetu.
Oh, hallelujah. You got to love your God.
Lazima upende Mungu wako.
Brother Charles was teaching this morning that we are looking for miracles. We want to see miraculous things happening in our lives.
Ndugu Charles alikuwa anafundisha asubuhi ya leo kwamba tunatazamia miujiza, tunataka miujiza ifanyike ndani ya maisha yetu.
If we do not do that, who else will do it?
Kama hatutafanya vile, ni nani mwingine atakayefanya?
We are the people of one God.
Sisi ni watu wa Mungu mmoja.
We are the people of the name.
Sisi ni watu wa jina.
Given everything.
Kupewa kila kitu.
Ye shall receive power.
Mtapokea nguvu.
That is God who said that.
Huyo ni Mungu alisema hivyo.
And then he called the 12.
Na akaita wale 12 na akawapea nguvu.
And he gave them power. And he called 70.
Na akaita 70 akawapea nguvu.
And he gave them power. What else do we want?
Ni nini kingine tunataka?
The only thing that we need to do
Jambo moja tu tunafaa kufanya ni kupenda Mungu na moyo wetu wote na mawazo yetu yote na nafsi yetu yote.
is trust God with our heart, with all our mind, with all our soul. Let us not be divided.
Wacha tusigawanyike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shall we lift Up our hands.
Tuinue mikono yetu juu.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Ask Him to help us.
Na umuulize
Because we are special people.
Sababu sisi ni watu maalum.
Let's ask Him to help us. Hallelujah.
Wacha tumuulize atusaidie.
Oh, thank you, Jesus. Hallelujah.